Habari za asubuhi mpendwa msikilizaji wa Nuru House Channel. Naitwa Mhandisi Lambert M. Mwakyondo. Kila siku saa 1 kamili asubuhi tunajumuika kupata neno la tumaini kutoka Nuru House Channel, mahali pa nuru, faraja na tumaini la kweli. Leo ni siku mpya na kila siku mpya huja na nafasi mpya. Nafasi ya kuanza tena, nafasi ya kuamini tena, na nafasi ya Mungu kufanya jambo jipya katika maisha yako. Neno la Mungu linasema katika Wafilipi 4:7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mawazo yanaweza kukusumbua, hofu inaweza kuingia bila hodi, na moyo ukajaa wasiwasi. Lakini Mungu anatupa zawadi ya ajabu, zawadi ya amani yake. Amani ya Mungu si kama ya dunia, ni amani inayokaa moyoni hata katikati ya matatizo. Ndugu msikilizaji, leo acha kubeba mizigo yote peke yako. Mkabidhi Mungu kila kitu. Amani yake itakulinda, itakutuliza na itakupa nguvu ya kuendelea. Dhoruba za maisha zitakapovuma, dunia ikikusonga kama meli katikati ya mawimbi ya bahari, kumbuka mtuliza dhoruba za maisha yupo, atakupa amani ya kweli. Tuombe. Bwana, mpe amani msikilizaji wangu isiyozidiwa na hali yoyote. Tuliza moyo wa msikilizaji wangu leo, hata akikutana na dhoruba zinazoondoa amani. Wewe Mungu mtoa amani ya kweli, mtulize. Kama amekosa amani kwa sababu ya magonjwa, Bwana wewe ni tabibu mkuu. Kama amani imepotea kwa sababu ya changamoto za uchumi, wewe ni chakula cha uzima. Mpe amani binti yule na kaka yule. Mpe amani mama yule na baba yule. Wape amani watoto wako. Watunze siku ya leo iwe ya amani na furaha. Ninakuamini kwa sababu nimeomba katika jina la Yesu. Amina. Ninakutakia baraka za Mungu. Kumbuka kushare neno hili kwa watu wengine pia wapate kumjua Mungu wa kweli. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa.
Nitakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kunilinda siku nzima, kwa maana fadhili zako ni za